Leo hii hitaji la matunda na mboga mbichi kote ulimwenguni limekuwa juu sana. Kenya iko katika nafasi nzuri ya kukuza aina tofauti ya mazao haya kutokana na hali yake ya hewa. Je, mkulima anayeshughulikia soko la humu nchini anahitaji kufanya nini ili kufikia soko la kimataifa? Tujijuze. Naona vitu zinakuwa moto hapo na hizo mapilipili.
Kapilipili katia gas hivi.
Tia.
Patrick Nzioka ni mkulima huko Kabete. Nimekuja hapa kujifunza kuhusu safari yake ya biashara.
Nilikuwa mwanahabari, so nilikuwa natembea hii nchini sana, so nilikuwa nakula chakula ya countryside sana. Nilikuja Nairobi napata chakula inaonja tofauti. Kuuliza wenyeji wa huko nje wananieleza venye wanatumia chakula very organic. Miaka 5 iliyopita nikaamua sasa niache kazi ya wanahabari na niingie ukulima. Niko na mimea karibu 50 nimepanda tofauti tofauti.
Na tukiongea juu ya soko, soko lako kuu ni ipi?
Soko yangu kubwa ni mji wa Nairobi, hauko mbali na mimi, na sana sana wenyeji wa maofisi ya hoteli, na sasa tumeshaanza kuingia kwenye maduka makubwa kama supermarkets.
Na tukiongea kuhusu gharama ya biashara kama hizi, waweza sema ni hela ngapi watumia kutengeneza shamba kama hili na pia wapata pesa ngapi kutoka mazao ya shamba kama hili?
Dola 1,200 kwa mwezi, na sasa gharama ya matumizi kwenye shamba unapata natumia dola 300.
Na tukiongea kuhusu soko la kimataifa, umewahi fikiria pengine unaweza taka kuingilia hilo soko ama uko na tayari uko hapo?
Miaka inayokuja tutakuwa tumeingia kwenye soko la nje, sana sana kwenye eneo la herbs na spices. Ikienda vizuri sana tutaingia kwa matunda, lakini sana sana tunataka tushikilie soko ya Kenya, tulishe wetu wetu, alafu ile surplus, ile ya ziada ndio sasa tutakuwa tunatuma huko nje.
Mazao ya wakulima kama Patrick hukusanywa na kampuni kama Louis Farms ambayo vilevile hukuza mazao yao wenyewe. Wamekusanya mazao kutoka shamba tofauti, vifurushi na usafirishaji. Gideon ndiye mkurugenzi mtendaji na amekubali kutuonyesha operesheni zao na wanatafuta nini kutoka wakulima.
So Gideon, waweza sema ni aina ngapi ya mazao unayosafirisha nje kutoka hapa?
Okay, si tunafanya French beans, alafu tunafanya snow peas and sugar snap.
Ni kiwango kipi unachotoa kutoka hapa ukisafirisha katika soko la kimataifa?
Sahi sababu tuko soko iko chini sahi, tunafanya tani 7 kwa 8 kutoka kwa wakulima.
Faida ya tani moja ya mazao unayopeleka nje, unasema ni ipi?
Okay, tuseme kwa tani moja ile faida unaweza pata kwa kiwango yenye quality yake ni nzuri zaidi, unaweza pata dola 500 kwa 1,000 hapo katikati.
Nani anashughulikia maneno ya ubora ya mazao yanayotoka kutoka nchini kwenda katika soko la kimataifa?
Tuko na wataalamu wa kilimo. Kama kampuni tuko na watatu huku, and then kwa mashambani wako kama 5.
Na wafanyakazi na wakulima wangapi na unawachagua vipi hao wakulima?
Wakulima, kwa wakulima wale tunafanya ile tunaita contractual farming, tuko na wakulima kama 100 to 120. Mkulima tunaangalia maji, lazima kuwe na maji ya kutosha. Hiyo ndio jambo la kwanza. Akiwa nayo maji ya kutosha, then kutoka hapo tunatafuta, tuna sign ile contract because tunafanya ile contractual farming.
Una vidokezo vipi unaweza pea mkulima ambaye anafikiria kusafirisha mazao yake katika soko la kimataifa?
Kitu ya kwanza lazima angalie wale regulators wa hii mazao, hii kilimo ya horticulture. Ashikane na Horticultural Crops Directorate, alafu ashikane na Export Promotion Council. Hapo anaweza anza kusoma na kujua ni nini haswa anahitaji.
Aya, asante sana kwa mawazo yako na kwa kutualika.
Karibu Vic.
Mapato kutoka mauzo ya mazao nje ya nchi yaliongezeka na kufikia dola bilioni 1.5 mwaka wa 2018. Hii ikiwa ni ongezeko la asilimia 33 ikilinganishwa na mwaka uliotangulia. Matunda yalileta mapato ya dola milioni 128 huku mboga zikileta dola milioni 276.
Patricia Gishugu ni mtendaji na iShamba, suluhisho la teknolojia ya kusaidia wakulima kuboresha faida ya mashamba yao.
iShamba ni huduma ya simu. Wakulima wanakuja wanaweza kujiunga. Ilikuja kutoka kipindi chetu cha Shamba Shape Up. Watu walikuwa wanatazama, wanaona, wana maswali. Sasa tukaonelea ni vizuri tuanze hii huduma ya simu. Mahali watu wanaweza piga simu, wanaweza tuma SMS wakiwa na maswali zao.
Pengine unionyeshe mfano ya jinsi iShamba yafanya kazi.
Kitu cha kwanza, lazima utume ujumbe mfupi kwa iShamba kusema unataka kujiregister nao. Alafu watakupigia wakuulize maswali. So unaweza wapigia.
Hello.
Asante kwa kupiga shamba, naitwa Lilian.
Niko na nyanya hapa ambayo majani yake yako na alama za white.
Oh, imeanza wakati gani?
Ilianza kama wiki moja iliyopita.
Imekuwa kwa muda gani? So inaweza kuwa ugonjwa kama powdery mildew.
Ama white spots kwa hizo nyanya zako. So
Ikiwa itakuwa ni ugonjwa, basi unaweza nunua dawa inaitwa Classic.
ili uweze kuinyunyizia na itaweza kuaddress hiyo changamoto.
Asante sana Lilian.
Sawa sawa.
Kuwa na siku njema.
Karibu sana. Ukuwe na siku.
Njema.
Umeona kama umesaidika?
At least sasa najua nini nitafanya na mahali nitanunua mpaka dawa za kunisaidia.
Yeah.
Na sijui una matokeo yapi kutokana na kutumia hii huduma.
Kwanza tunaweza sema 2016 tuli decide kufanya research na tulikuwa na wakulima wa viazi. Tuka decide tutawapatia maarifa kila wiki vile watapanda, vile wataweka mbolea. Na sasa kwa wale walipata hii ujumbe, tulipata waliweza ku increase production yao kwa by 50%. Lakini ungeangalia wale hawakupata hii maarifa, hawaku increase kitu yoyote.
Waweza tumia vipi hii maarifa ili kuingia katika soko la kimataifa?
Kwa saa hii tunafanya kazi na wakulima wa Farm Africa. Wako na wakulima wana export French beans. Sasa hao tunawasaidia kwa maarifa, wanaweza piga kwa call center wapate maarifa, na pia tunawapatia bei za masoko. Tunafanya saa hizi na county ya Makueni tukiwa na RTI. County ya Makueni kama unaijua, wanapanda maembe sana. Lakini maembe haiendagi nje. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ina madudu. Sasa sisi tunafanya kazi nao, tuna support our farmers, tuko na ujumbe, wanaweza tupigia, wanaweza ongea na watu wetu, wapate ujumbe, tunaonesha vile watapanda vizuri, vile watavuna. Na kama kuna hao wadudu, fruit flies, tunaonesha vile wanaweza weka traps.
Jane Ngige ni naibu mkuu wa bodi ya ukulima katika KEPSA. Anaona ni nini changamoto za kukuza ukuaji wa matunda na uuzaji wa mboga?
Kwanza, export market kiwango yake ni kidogo kuliko local market. Kwa hivyo mkulima anahitaji kwanza kuangalia ni wapi ambapo atapata faida. Manake ukipeleka kule, ile ambao unatakikana kufuata ni makubwa kuliko ile ambayo inatakikana hapa locally. Hatua ambao unahitaji kuchukua ndio uelewe ile soko iko namna gani, ya kwamba ni kufanya utafiti zile amri ambazo wako nazo, ni gani ambazo utahitaji kutimiza juu ya quality, juu ya ile dawa unatumia, ama hata ile packaging yenyewe, consistency. Sio ulete leo alafu kesho haupo, ama ulete quality ya aina hii leo na kesho ubadilishe. Inabidi uelewe pia ni matunda ama ni vegetables, ni mboga ya aina gani ambao wao wametukubalia sisi tupeleke kwao, ikiwa na maana kuna ile vidudu ambavyo hatutakiwi kupeleka pamoja na matunda yetu ama pamoja na hizo mboga zetu.